Mponji.
Be. Nakuja. Subiri nikamsikize Mauli.
Sawa. Unafanya nini pale?
Nilikuwa naenda kumsalimia.
Alikwambia ana shida na salamu yako? Ila nenda nyumbani.
Lakini sasa
Nenda nyumbani.
Lakini
Nenda nyumbani.
Wenu.
Nzuri.
Nimekuja kumletea Msindima tunda, binti chifu.
Kwa sasa Msindima hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Na mimi pia.
Ndio.
Hata wewe pia hahitaji kukuona. Kwa hiyo rudi nyumbani, sawa? Kanaonekana kana heshima.
Lakini kaka, kuna kitu nimekisikia.
Kitu gani?
Kuhusu Luvanga na Tando. Walikuwa wanasema kuwa mke wa chifu amerudi kutoka kwenye msitu wa mizimu.
Yaani Bikidunu atoke kwenye misitu ya matambiko mpaka huku peke yake. Ah, huo ni uongo.
Nakwambia kweli, sikutanii.
Unajua wewe umezoea masiala kunitania tania. Kwa unanifanya mimi kama babu yako hivi.
Nisipokutania wewe nimtanie nani? Baba amekufa, mama amekufa, wakina babu na bibi hatujawakuta.
Ah, kumbe unafanya masiala bwana.
Kaka, leo ninachokisema na kimaanisha. Sikutanii.
Kwa hiyo Mponje unachokiongea kinatoka moyoni mwake kabisa.
Ni kweli, tena ukweli mtupu.
Sasa sikiliza. Wewe nenda nyumbani. Mimi nitakukuta nyumbani. Wacha mimi niende kwenye himaya.
He?
Ndio, wewe nenda nyumbani. Mimi nitakuja nyumbani huko. Tutaongea.
Haya kikaragosi mtiifu.
Unasemaje?
Njaite. Vipi huko mtoto wa chifu? Kuna habari yoyote mpya?
Taarifa mpya iliyopo sasa hivi nishajua udhaifu wa binti wa chifu.
Udhaifu gani?
Udhaifu wake ni kuhusu walinzi wake. Ni kwamba hana nguvu yoyote sasa hivi, kwa sababu Mpoyoka iko pamoja na mimi, na hao wawili goi goi, kwa hiyo hawana cha kufanya. Na kuhusu Nguku, yule namweza, hata yule ndo kabisa, maana hana lijualo pale.
Haya, umeniletea habari gani mpya?
Sina habari yoyote mpya mtukufu, kwa sababu mara ya mwisho Msindima alitufukuza katika himaya kwa sababu tulipigwa na Agoni mbele yake. Kwa hiyo nimepata taarifa kwamba wewe umerudi, ndio nimekuja kukusikiliza mtawala wangu.
Ana haki ya kuwafukuzeni kwa sababu mnaonyesha udhaifu. Huo ni uzembe kazini. Ni mtu mmoja tu, kwa nini anashinda nyinyi watu wawili kila siku? Kwa nini? Hamjiamini? Hampo makini na kazi yenu. Eh? Sisi tumewaamini. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa muonyeshe uaminifu wenu kwetu. Lakini zaidi mnaonyesha uzembe tu. Ni mpaka lini huo uzembe? Mnataka kunipeleka wapi hii himaya? Kwa sababu sisi tegemeo letu ni nyie. Hata kama nyinyi mnaonyesha uzembe, mnatarajia nini? Mnatarajia nini?
Sawa. Harakati za kuendelea kumpindua binti wa chifu zinaendelea. Kwa hiyo endelea kufuatilia vizuri tu, kwa maana taratibu zote zinaendelea kwa sasa. Binti wa chifu lazima apinduliwe, na kama unavyojua akitoka binti wa chifu atakayeshika madaraka ni Agoni, na wewe ndio utakayekuwa mke wa chifu. Kwa fanya kazi yako vizuri.
Umesikia chochote?
Hapana. Kama ujuavyo, sinaga tabia za kusikia sikia umbea.
Kuona maisha mimi nilikuwa naongea umbea kule, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Tunaweza kuondoka.
Hapana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa sasa naelekea msituni kwenda kumtafuta mama yangu.
Lakini kwa nini tusiende wote?
Mponji. Kwa sasa msituni ni hatari sana. Kuna viumbe vingi na wanyama wakali. Awali palikuwa salama kwa sababu tulienda kwenye mazishi ya chifu na kulifanyika matambiko kwa ajili ya kuzuia wanyama na vitu vingine vya hatari. Lakini kwa sasa sio rafiki kwa kwenda kama wewe. Ni hatari sana.
Ndio. Namtaka Goni hapa. Sina ngana naye. Nenda. Askari hujiamini kiasi hicho. Unaweseka weseka tota mchana kwa huko. Ala, wewe askari zezeta wewe.
Najua, lakini ni bora nikiwa tupo pamoja. Na mimi nilishakwambia nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Kwa nini chochote kwa sababu yangu? Na ni mara ya pili leo nasikia kauli kutoka kwako.
Basi tu, ila naumia sana.
Point. Tutaongea wakati mwingine. Kwa sasa acha nimwahi kwanza mama yangu.
Njoo. Sogea. Unakwenda wapi?
Naenda kutembea.
Usinifanye kama mimi mtoto mdogo. Pia usinifanye kama mimi sina akili. Babako ni nani? Mamako ni nani? Sasa kama unahitaji ndoa, si lazima ukaolewe kwenye familia ya kina Agoni. Arudi ndani.
Mbona unapenda kuniingilia katika maamuzi yangu? Ah.
Wewe